Hili ni pumziko kutoka kwa Pastor ANDYGUNYU, linazungumza kuhusu uchumba sehemu ya 11. Popote pale ulipo, kwa jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, basi una uchumba na hapo. Popote pale ulipo, kwa jinsi ya uwepo wako hapo ulipo, una uchumba na hapo. Kwa kuwa na uchumba na hapo, ndio unao kuweka hapo. Ikiwa na maana popote pale ulipo, upo katika uchumba kwa jina husika sawasawa na hapo ulipo. Popote pale ulipo, upo katika uchumba kwa jina sawasawa na hapo ulipo. Uchumba na familia yako hapo, uchumba na ndoa yako hapo ulipo, uchumba na mwanamume pale alipo, uchumba na mwanamke hapo alipo, uchumba na mume huyo uliye naye, uchumba na mke huyo uliye naye hapo, uchumba na taifa lako, uchumba na dini yako, uchumba na dhehebu lako, uchumba na kila kimoja katika jinsi ya uwepo wake kwa jina husika. Nawe kuwa ni mchumba hapo katika jina husika, ni wa uchumba wa hapo katika jina ulilonalo husika. Na ndio maana nimekwambia hivi, hapo ulipo upo katika uchumba kwa jina lake husika. Kwa kuwa uchumba unatambuliwa na kutambulishwa na sura ya upekee, na kufanya ili uwepo popote pale ni lazima uwe wa pekee. Ili uwepo kwa mzazi huyo ni lazima uwe ni wa pekee kwa mzazi huyo, ikimaanisha hata katika ndugu zako wote hakuna aliye wewe katika jinsi ya upekee huo. Ili uwepo kwa mume huyo ni lazima uwe wa pekee, hata wawepo wake wangapi kwa majina ya kuitwa mke, lakini kwa huyo mume wewe ni wa pekee. Ndivyo katika taifa, ndivyo katika taasisi hiyo, ndivyo katika kazi hiyo, ndivyo katika popote pale ulipo, kwa jinsi ya uwepo wako hapo. Ni upekee ndio unao kuweka hapo, ni sura ya upekee ndio inayo kuweka hapo na kufanya popote pale katika jinsi ya uwepo wako hapo, haujajiweka hapo, bali ni sura ya upekee wako ndio ulio Kuweka hapo. Nawe jinsi ulivyo hapo ndiyo pumziko la sura hiyo ya upekee iliyokuweka hapo. Ni mwanamume, ni sura ya upekee ya mwanamke ndiyo iliyokuweka hapo, nawe kuwa ni wa utambulisho wa sura ya upekee wa mwanamke katika jina hilo mwanamume, ikimaanisha jina mwanamume ni la uchumba wa mwanamke, ni la upekee wa mwanamke, ni la utambulisho wa mwanamke, na kufanya kwa jinsi yoyote ile, popote pale ulipo, kuwa katika jina hilo ambalo ni pumziko au ni la mapenzi ya yule pale katika jina husika anayekutambulisha na kukutambua. Ni mwanamume yule anakufuata wewe, anataka kuwa mchumba wako kwa sababu hile na hile na hile. Ndio maana kwa sababu hile na hile na hile, si kwamba wewe umejiweka katika sababu hiyo, umejiweka katika sura ya upekee huo, bali umewekwa na yeye yule aliyekuona katika upekee huo, aliyekuona katika sababu hizo, nawe kuwa ni utambulisho wa muonekano wa sababu zile katika kuonekana kwake, nawe kuwa ni wa mapenzi ya upekee huo. Jinsi ulivyo hivyo ni mapenzi ya sura ya upekee huo kwa kuonekana kwako kwenye biashara hiyo, kwenye ofisi hiyo. Ni upekee, sura ya upekee ndio iliyokuweka hapo, nawe kuwa katika jina moja hilo ulilo nalo, yani uchumba wa hapo. Bila shaka ninaongea na wewe popote pale ulipo, katika jinsi hivyo ulivyo, ni wa pekee katika kuwepo kwako hapo ulipo, kwani hauwezi kuwepo popote pale isipokuwa popote pale kukuone wewe ni wa pekee sawasawa na kukutazama kwake. Ndivyo ilivyo. Yoyote yule hawezi kuwepo hapo isipokuwa katika ule upekee wa kumtazama kwako, naye kuwa ni muonekano, ni sura, ni picha, ni utambulisho, ni uthibitisho, ni pumziko, ni mapenzi ya ule upekee wa kumtazama kwako, wa uwepo wako. Kwa kuwa kinachotazama upekee kwa yule ni huo upekee wako. Kinachotazama upekee ule kwa yule ni huo upekee wako. Nimekupenda wewe kwa sababu ya macho yako, upekee wa macho yake. Kinachotazama upekee wa macho yake ni huo upekee wa macho yako, ikimaanisha macho yake ndio muonekano wa uthibitisho wa jinsi macho yako yanavyoonekana, na kufanya huyo aliye mchumba wako si katika kujiweka kwake, bali katika kumweka kwako kwa mapenzi yako. Si katika kujiweka kwake, bali katika kumweka kwako kwa mapenzi yako, naye kuwa karibu yako, ili uyatazame na kuyaona jinsi mapenzi yako yanavyojidhihirisha, jinsi upekee wako ulivyojidhihirisha kwa kuonekana kwake. Ndio jinsi upendo wako, upekee wa upendo wako ulivyojidhihirisha kwa kuonekana kwake, naye kuwa ni wa uchumba wako. Jinsi alivyo huyo ni wa uchumba wako, wa kuketi pamoja na wewe, akupumzishe, kwa kuwa ndio pumzisho lako, ndio pumziko lako, ndio mapenzi yako, huyo aliye mchumba wako, ikimaanisha aliye karibu na wewe katika jinsi ya jina lake, kwa uwepo wa kuketi kwake pamoja na wewe hapo ulipo. Ndio huyo umemtazama kwa jinsi ya mapenzi yako, kwa jinsi ya upekee wako, ikimaanisha hakuna chochote kinachokuwa karibu na wewe isipokuwa ni kile kilicho cha upekee wako. Ndio maana hata baba yako alipokuzaa na kusema wewe ni wa mbegu yake, mbegu hiyo haikuja tu katika muonekano huo, ulikuwa ni wa pekee sawasawa na jinsi yeye alivyo. Ndio maana ni mbegu nyingi zilitoka, lakini iliyoingia ni mbegu moja tu katika kuchambuliwa na kujichambua kwamba hii ndio upekee wa baba huyo. Nawe jinsi ulivyo hivyo ndio upekee wa baba huyo, ndio mapenzi ya baba huyo, ndio wa uchumba wa baba huyo. Ndivyo ilivyo kwako wewe hapo ulipo. Wewe si shaka kuhusu kwa baba yule, kuhusu kwa uwepo wa chochote kile, kwa kuwa wewe jinsi ulivyo ni wa mapenzi yake, ni wa uchumba wake. Ulichambuliwa chambuliwa hadi ukawa hapo. Katika maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni ya mbegu, katika uwepo wa malaki na mamilioni ya kila kitu, ila wewe ukaketi hapo, kwa kuwa ndio wa upekee wa hapo. Ndio maana nakwambia haujajifanya kuwa hapo, ni upekee wa hapo ndio umekufanya kuwa hapo, na ulivyo hapo ni wa mapenzi, tayari umeshatimiza mapenzi, au ndio muonekano wa upekee wa hapo. Na kinachobaki ni wewe kuishi mapenzi yako, Kwamba kila kilichokuzunguka kiishi mapenzi yako. Kwa chochote unachokifanya, kila kitu kitafanya kwa mapenzi yako. Ukiongeza biashara hapo ulipo, haijalishi ni wapi, umezungukwa na nini, kila kitu kitafanya kwa mapenzi yako wewe pamoja na biashara yako. Kwa hiyo usiogope ukasema, kwa kuwa mimi nimezaliwa katika familia ya umaskini, nikiweka biashara hii nani atanunua? Weka, weka, utenda yote kwa mapenzi yako, kwa kuwa ulipo hapo umetimiza mapenzi yao. Ni wa upekee katika upekee wao. Usikae unawaza ujiwekeweke vipi ili ukae katika uendane na mzazi wako, uendane na mume wako, uendane na watoto wako, uendane na uwepo wote. Ulipo hapo ndivyo ulivyoendana, tayari ni wa mapenzi yako. Sasa wewe ishi mapenzi yako. Nini kiongezeke kwako? Ongeza. Ni biashara hile unataka uongeze kwako, ongeza. Ni duka hilo unataka ufungue katikati ya maskini wasio na kitu, utasema watakuja kukuomba, ongeza, watanunua kwa mapenzi yako. Unataka uanze ujenzi, unajiuliza utajenga vipi wakati waliokuzunguka wote hawafiki katika nyumba unayotaka kuijenga. Ulivyo navyo hivyo havifiki hata kwenye nyumba unataka kujenga. Anza kujenga. Vyote vinafanya kwa mapenzi yako. Nataka kuwa mchungaji, nani atanisikiliza? Familia yote nani atanisikiliza? Wote wako huku na huku, nitahubiri hichi, nani atanisikiliza? Anza, wote watakusikiliza na wote watafuata mapenzi yako na watayafanya kilicho cha mapenzi yako, kwani ulipo umeshatimiza mapenzi yao. Ulivyo hivyo ndivyo ulivyo wa mapenzi yake. Basi kilicho chako, kilicho kwako wewe ni kuishi cha mapenzi yako, ndicho kinachokutoa upweke wako. Na ndio maana ninakwambia waliokuzunguka wote hawana shida, wote ni wa mapenzi yako. Ambacho kinakufanya ongezeka kwenye kile unachokitaka, kilicho cha mapenzi yako, katika fikra, katika mawazo, katika kuota, katika njozi, katika kila jinsi yoyote, ongezeka kwa mapenzi yako. Au wote unajiuliza, huyu mtoto uliyemzaa itakuwaje? Wote watatenda kwa mapenzi yako. Kazi hii itakuwaje? Cheti hichi kitakuwaje? Kazi zote zitatenda kwa mapenzi yako. Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu uchumba, nazungumza kuhusu Upekee. Na popote pale ulipo, wewe upo katika uchumba wa aina hiyo. Unajiuliza jinsi ulivyo hivyo, utapataje mchumba? Utampataje mchumba unaye katika jinsi ya uwepo wako huo? Kwa kuwa chochote kinachoongezeka kwako huja pamoja na mapumziko lake. Jinsi unavyokuwa na homoni zako zinakuwa, ndivyo wote wa kukupumzisha, mchumba wa kukupumzisha, ikimaanisha huyo wa kufaana na wewe, mwenye upekee wa homoni ulizonazo hizo, anakuwepo hapo. Yaani homoni zako hizo zinakuwa katika muonekano wake, na ndio maana husogea hapo ili uzitazame, huzione, huzifurahishe, uzifurahie, uwe na pumziko nazo, nawe kutoka katika upweke wa kuonekana katika udogo na kuonekana katika ukubwa wa jinsi ya huyo aliye mbele yako, ya jinsi ya taifa lililo mbele yako. Unavyoliona taifa kwa ukubwa wake, ndivyo upekee wako ulivyo, nalo taifa hilo kuwa ni la uchumba wako, kuwa ni la upekee wako. Maana yake hiyo ndio huyo mchumba wako hajajiweka hapo. Huyo mchumba wako awe ni mwanamume huyo, awe ni mwanamke huyo, awe ni mzazi huyo, iwe ni taifa hilo, iwe ni dunia hiyo, iwe ni dini hiyo, iwe ni muumini huyo, iwe ni chochote yule, hajajiweka hapo alipo, bali upekee wako ndio uliomweka. Ni sura ya upekee wako wewe, jinsi unavyoonekana kwa ukubwa wake, nawe kutokukaa katika upweke, bali katika kujitazama kwenye sura hiyo iliyo utambulisho, ulio uthibitisho, ulio pumziko, ulio mapenzi ya jinsi ulivyo hapo katika upekee huo. Nini maana yake? Jinsi ulivyo ni wa pekee. Jinsi ulivyo ni wa pekee. Ni upekee ndio uliokuweka hapo, si katika kujifanya kwako, bali katika upekee wa yule aliyopo ndio uliokuweka hapo, nawe kuwa ni wa sura au muonekano wa ule wa upekee wa yule aliyopo pale. Biashara, kazi, ofisi na kila kitu kwa jinsi yake. Ndivyo ilivyo katika vitu vyote. Na kwa jinsi hiyo, kwa wewe kutokujiweka hapo, basi hapo ulipo unaishi mapenzi yako, na kuishi mapenzi yako ni juu ya huyo yoyote unayemtazama kwamba ndio jinsi ya upekee wako ulivyo, nawe kufurahia. Ndio maana sasa hivi inakwambia kila kitu hakitakuja katika kujifunika, kinakuja katika uwazi, nawe ukajua hichi ni cha mapenzi yako, nawe ukajua huyu ni furaha yako, nawe ukafurahia katika kila jinsi ya maisha yako ya hapo ulipo.
Ni mwanamume yule utamfurahia, ni mwanamke yule utamfurahia, ni baba yule utamfurahia, ni chochote kilichokuzunguka utakifurahia, kwa kuwa chochote kinatenda na kutenda sawasawa na jinsi hapo ulivyo, si katika hofu, bali katika furaha na raha ya uwepo wako. Ndio maana hili ni pumziko kutoka kwa pasta huyu ANDYGUNYU. Na leo hii ninaishia hapa sehemu hii ya 11. Usikose sehemu ya 12 wiki ijayo, siku kama hii ya leo, kutoka kwa pasta huyu ANDYGUNYU. Ninakutamkia leo kuhusu pumziko hili. Ninakupa pumziko la uchumba huu. Pumziko la uchumba huu liwe pamoja nawe. Pumziko la upekee huu, pumziko la upekee huu liwe pamoja nawe popote pale ulipo, kwa huyo mchumba, kwa huyo baba, kwa huyo mama, kwa hiyo fedha, kwa hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye kila chochote, popote pale kilipo, pumziko hili lipo pamoja nawe hapo popote ulipo. Basi usikose kutazama katika mitandao ya kijamii, yani mtandao wa ukurasa wa YouTube kwa jina la Pumziko au Pumziko Moja. Usikose hapo kutazama, kwani pia usikose pia kushirikisha, usikose pia kufanya vyote vya furaha ya pumziko hili. Basi na pumziko la uchumba huu na pumziko la upekee huu lipo pamoja nawe hapo ulipo.